Na Vanillah kutoka katika lebo ya Kings Music kupitia ngoma yake aliyofanya na Ibraah kutoka katika lebo ya Konde Gang. Basi ngoma hiyo basi waliweza kuiperform katika uzinduzi wa EP ya kwake Ibraah. Basi Vanillah kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba hongera sana my G Chinga, you made it. Endelea kuwapa burudani wapende muziki, Air Piano available on his bio. Hii ni moja kati ya maandishi ambayo yanasomeka katika ukurasa wa kwake Vanillah ambao basi aliuandika baada ya kushare video hii ikiwepo anaimba pamoja na Ibraah katika stage ya uzinduzi wa Air Piano. Air Piano ni EP ambayo katika career ya kwake Ibraah inazidi kufanya vizuri, na katika siku hiyo basi alipata wasaa wa kuperform pamoja na Ibraah ngoma ambayo alimshirikisha Ibraah. Nyimbo hiyo inaitwa Hakunaga. Ibraah ni moja kati ya star ambayo kwa mwaka 2024 amefanya kazi na mastaa wengi sana na amefanya kazi na vijana wengi sana katika career yake, na ndio maana hata siku hiyo akiwa anazindua EP yake walijaa watu tofauti tofauti mashuhuri, huku wakiwa wanaonekana kwamba wakiwa na furaha kulingana na kile ambacho Ibraah amekifanya. Ni moja kati ya maendeleo kati ya msanii kuweka juhudi zake pamoja na kushirikiana na wasanii wenzake, kwani ni moja kati ya maendeleo chanya ambayo basi katika tasnia ya mziki wa Tanzania unahitajika. Zile namna za kubaniana collaboration basi katika nyanja hizi za hivi sasa basi karne ya 21 basi kidogo zimepungua, kwa sababu katika kipindi cha nyuma ilikuwa ni ngumu sana kumkuta msanii kutoka katika lebo kubwa basi anafanya collaboration na msanii kutoka katika lebo nyingine. Itambulike kwamba kipindi cha nyuma Diamond Platnumz ilikuwa ni ngumu sana kumkuta akifanya collaboration na msanii kutoka katika lebo nyingine, mfano Kings Music, yani Alikiba kufanya ngoma na Alikiba ilikuwa ni kitu ambacho ni kigumu sana, ila kwa sasa kama unavyoona hapo hivi Vanillah amefanya collaboration na Ibraah na wote kwa pamoja wana move kuelekea mbele, yani wote kwa pamoja wanapata riziki na kila mmoja anakamata njia yake. Hii ndio njia ambayo kwa hivi sasa naona vijana generation hii basi wameamua kuitumia. Mfano alifanya ngoma ya Dayo na wengine wengi. Basi mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu.